Mtazamaji wa Kajenjere TV, kutokana na scenario nzima ama msimu huu wa kimashindano ambao umemalizika kwa sasa, basi sisi tukapata wasaa wa kukutana na mzazi wetu, lazima tumuite hivyo kutokana na umri wake, lakini pia ni mtu ambaye amedumu kwa muda mrefu sana kwenye sanaa hii ama upande wa burudani ama ukizungumzia sekta nzima ya kiwanda cha michezo, Rashidi Mwishehe ama kama jinsi ambavyo anafahamika Kingwendu. Mzee, hali yako vipi?
Mimi ni njema.
Naam, unaendeleaje?
Bwana, mimi si jambo, niko sawa na comprendre, niko vizuri tu.
Watu wengi wamekuzoea hasa kwenye upande wa kiwanda cha maigizo, kwa maana ya kwamba comedy, kwa miaka yote hiyo, lakini una upande mwingine kama ambavyo kila mtu ana pande mbili. Sasa leo mimi nimekuja kitofauti sana, nataka tuzungumze kuhusu soka. Nipate historia vipi kwanza katika maisha yako ya kwenye karia yako hii ya uigizaji ama katika karia yako hii ya sanaa, umewahi kuwa mwanamichezo hasa upande wa soka?
Upande wa soka kwanza, mimi mwenyewe isitoshe napenda sana soka sana sana tu, napenda sana mpira. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mimi hata nikiwa shuleni kipindi hicho, wakati nasoma niko shule, nilikuwa nacheza mpira. Naona bwana, nilikuwa napenda sana mpira, mchezo wa mishimita ile. Naona bwana, tunashindana kata na kata, wilaya kwa wilaya. Naona bwana, nilikuwa napenda sana mpira na kukimbia.
Ndio, riadha.
Naona bwana, riadha mita 100, mita 200. Naona bwana. Kwa hiyo upande wa soka napenda sana mpira.
Ndio.
Tena sana tu nikipata nafasi wa sasa mtemu wanaangalia mipira ya bongo, sababu mipira ya bongo ni kwa zamani nilikuwa sipendi sana kuangalia mipira ya Tanzania kwa sababu putu putu tu butua butua nini. Kwa napenda sana mipira ya nje huko, soka la nje, Bundesliga, kwa napenda sana
Ndio. Kwa hiyo kwa miaka hiyo unayoizungumzia, kwa miaka hiyo ambayo unaizungumzia ulikuwa ilikuwa ni mwaka gani?
Ya
Mwaka ambao unazungumzia ulikuwa shuleni unakimbia, lakini pia ulikuwa unacheza mpira.
hiyo miaka nyuma sana, 73, 73, 73, 74,
Mwaka 1973 74.
70, 74 huko tuko shule tunacheza cheza miaka hiyo.
Kwa hiyo unakumbuka kwenye eneo zima la uwanja kwa maana ya football, wewe ulipokuwa ukisimama kiwanjani kama mchezaji ulikuwa unapenda zaidi ama ulikuwa unafiti zaidi kucheza namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7.
Winga, nilikuwa napiga namba 7 na namba 7 na 11. Sasa mimi napiga miguu yote. Sometimes napiga namba 7, 11. Sana sana namba 7.
Kuna mchezaji yoyote ambaye wa zamani sasa ambaye unamkumbuka kwamba alikuwa anakuvutia mpaka wewe ukajikuta unapenda ama ulikuwa ukimtazama kwa kipindi hicho hata baadaye ambaye ulikuwa unamuhusudu sana kwenye ukimuona uwanjani anacheza?
Kipindi cha nyuma, kwanza nikwambie kitu kimoja, kwa mimi ni mwananchi, yani ni Young Africa. Unaona, ni Yanga Africa, ni mwananchi.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa napenda sana wachezaji kama kuna kina Makumbi Juma, unaona bwana, kuna bwana mkubwa anamuita nani huyu upande wa Simba kina Zamoni Mogera.
Ndio za moyoni.
Unaona bwana, tena upande Yanga kuna beki mmoja anamuita nani huyu Muhaya, huyu rafiki yangu sasa hivi ni kocha wa nani? Mziba, Abedi Mziba.
Abedi Mziba.
Unaona bwana, kuna Yusufu, kina Yusufu nani hao kipindi hicho. Unaona bwana.
Bwana, kumbe wewe ni mtu wa mpira kabisa kutokana tu na kwa namna ambavyo unawaelezea hawa watu, ni mtu wa mpira kabisa. Sasa tusogee mbele kidogo, ilikuwaje ukaachana na soka na ukaingia moja kwa moja kwenye sanaa ya uigizaji?
Soka si kama nimeachana na soka, isipokuwa soka na sanaa vitu vyote vilikuwa vimeingiliana. Kwa kipindi hicho niko shule nilikuwa nacheza mpira na naigiza ngonjera, natunga mashairi, unaona bwana, tuko shuleni. Kwa hiyo soka na sanaa vyote vilikuwa viko pamoja na mpaka leo vyote viko pamoja.
Kwa maana ya kwamba ulikuwa unacheza mpira lakini unaingia tena ulingoni unatunga maigizo, ngonjera na nini.
Hivyo ndio.
Sawa, kwa hiyo unasema wewe ni shabiki wa Young Africans ambao kwa sasa nyinyi mmetoa ubingwa mwaka msimu wa 3 mfululizo.
Ndio.
Unazungumziaje uongozi wa Yanga?
Kifupi tu uongozi wa Yanga uko vizuri, umetulia sana, hasa dogo msemaji wetu bwana Ally Kamwe yuko vizuri sana bwana mdogo, lakini huwa anazungumza pinchi ambazo kwamba zinaeleweka. Kiukweli uongozi wa Yanga umejipanga, uko vizuri mpaka tumetoa ubingwa.
Tuko vizuri sana, uko vizuri sana.
Sawa, watani wenu, kwa sababu unapozungumzia Yanga lazima umtaje Simba. Kama wanavyosema ukimtaja Kulwa lazima umzungumzie Doto. Simba amemaliza ligi nafasi ya tatu, kwa maana kwamba mwakani hatacheza mashindano ya kimataifa, hatacheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, atacheza kombe la shirikisho. Kwa sababu mashindano ya klabu bingwa amekwenda Young Africans pamoja na Azam FC. Unadhani mtani wako sasa huyu ama Kulwa au Doto wako huyu, yeye alifeli wapi msimu huu?
Unajua kufeli kwao labda ile migongano ya hapa na pale, mara amefukuza makocha, mara ameleta kocha huyu, mara hivi. Naona pale kidogo na hata nani washabiki wamechanganyikiwa, isitoshe hata wachezaji naye ikawa kuna problemu mikwaruzano za baina ya viongozi na nini, mara hivyo wamefukuzana na nini, na kwa ile kidogo pale waliumba sana. Lakini naweza kusema kwamba ni Simba ni timu moja nzuri sana, ni watani zetu wako vizuri, ila sio wasikate tamaa, waendelee sasa kupambana zaidi, waachane na ile migogoro ya kufukuzana Simba na kocha, waangalie jinsi gani inavyokuwa. Sasa wanaingia gharama afu baadaye inakuwa ni problem. Kwa hiyo la msingi tu wapambane, Mungu yupo nao pamoja.
Kwa namna sasa ulivyoitazama ligi hii ambayo imemalizika juzi tu hapa, unadhani ulivyokuwa ukiutazama mpira ni sehemu gani ambayo wewe una kiu sana ya kuona inafanyiwa maboresho?
Maboresho kwa upande wa timu ya Yanga nadhani labda zile fullback kidogo za nyuma. Kidogo kule nyuma kunatakiwa maboresho fulani, lakini upande wa katikati maforward kina Aziz Ki wako vizuri. Unaona bwana, Aziz Ki sawa na vijana wenzake kina nani hawa, kina Pacome. Unaona bwana, wanapambana kiukweli. Safu ya Yanga iko vizuri, pia kocha anapambana iko sawa. Unaona wakati nilivyokuambia na viongozi wako vizuri, na ndio maana ukuta Yanga haiumbi, Yanga haiteteleki, hata tukutoa shabiki wake sisi tumetulia, tunaipenda kwa sababu wametulia, sio tofauti na vile zamani. Na ndio inapotakiwa timu namna viongozi mtulie na timu pia itulie. Tuache tamaa, tuache rushwa. Tunasonga mbele, tunaongeza uchumi wetu namna hiyo.
Kwa hiyo Rashidi Mwishehe au Kingwendu kama anavyofahamika Tanzania nzima ni shabiki mkubwa ama shabiki wa kutupwa wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria.
Yanga Afrika. Yes, yeah.
Kwa upande wa shirikisho la mpira sasa wa Tanzania linaitwa TFF, ambapo rais ni Wallace Karia. Unaweza kuwa na ujumbe wowote kwamba labda waboreshe hiki, wapunguze hiki ama waongeze hiki, ama wewe binafsi kama mdau wa michezo, kwa namna tulivyoeleza unaonekana ni mfuatiliaji wa mpira na umesema wewe umekuwa ni mtu wa mpira. Kuna sehemu labda unaweza ukamshauri rais wa TFF ama uongozi wa TFF sehemu za kuboresha ambazo wewe uliziona hii ni kasoro?
Kuboresha kuna zile timu ambazo sometime unakuta zinapanga zinacheza labda siku fulani, alafu baada ya siku fulani unakuta kwamba ile timu ule mpira umevunjwa, kwamba umevunjwa kutokana kuna problem, alafu watu washatoa pesa zao sometime, kama kipindi kile unakumbuka. Unaona ba ili isitokeze tena kitu kama kile, sababu watu washatoa hela tayari na kila kitu na nini, na watu washaboreka, washaingia. Leo kesho na kesho unaambia mbona hapana, hii timu Simba na Yanga itakuwa haichezi kutokana kuna 1 2 3. Kwa nini msiwaambie watu mapema? Kwa hiyo vitu kama vile vinaleta mtafaruku fulani na mkanganyiko, kwa hiyo visirudie. Unaona, iboreshe soka letu la Tanzania na sisi tufikie mbali kidogo. Unaona, yani tufikie kidogo, ijulikane kwamba Tanzania naye kidogo iko vipi. Tunajitahidi kwa kweli. Tunajitahidi sana, wachezaji tunao, unaona bwana. Na Afrika nzima pia wanajua hicho kitu. Kwa la msingi TFF waangalie, wasimamie ile misingi yote mbele inaleta problem, changamoto ziko mule, wao wanapoteza changamoto zote. Yani ionekane kwamba soka liko soka la ukweli Tanzania. Watu tupambane, tulipende soka letu la Tanzania.
Sawa, umezungumzia kwa ambao ni ujumbe wako kwa upande wa TFF ambao wao ndio wasimamizi wa huu mpira ama ndio shirikisho la mpira wa Tanzania TFF, kwamba wajaribu kuangalia namna, manake nilivyokuelewa ama anavyokuelewa mtazamaji, umezungumzia eneo la kuahirisha mechi, kwamba mechi imepangwa ichezwe siku fulani inaahirishwa, kwamba hiki ndio kitu ambacho wewe unaona kinaweza kikafanywa, kinatakiwa kifanyiwe maboresho.
Ishafikia karibu watu wanataka kucheza mpira sometimes unakuta ndo hiyo kama hivyo basi wanapanga mapema 1 2 3, sababu watu wa Tanzania sisi tunapenda sana mpira, tunapenda sana mpira.
Sasa Mtanzania anapotoa hela yake ya kimaskini maskini, hela za kimaskini maskini, leo yeye anaenda kulipia mpira, alafu kesho kesho kutwa unamwambia mpira umeahirishwa. Alafu ile hela inakuwa hairudishwi tena, inakuwaje? Kwa hiyo wasimamie swala hili sana.
Sawa, mchezaji wako bora sasa kwa msimu huu ambao umemalizika, ambao wewe unaamini kwamba mimi huyu ndiye aliyenivutia na mimi naona anastahili kuwa mchezaji bora.
Si Aziz Ki, kwani kuna kificho tena? Na ndo mchezaji bora kijana wa Burkina Faso, ametulia, ametubeba Young Africa akiwa na kundi lake likiwa nyuma huko nyuma yake. Wametubeba vizuri sana. Aziz Ki na ndio mchezaji bora, na mimi ndo na mind nampenda kiana fulani.
Kwa kumalizia, kuna namna ambavyo watu wamekuzoea wewe kama Kingwendu, kwani kuna ile slogan ambayo wanasema ile sign ambayo mtu akiisikia tu anajua huyu mwenyewe.
Au sio? Na ni kweli kuna watu wananiulizaga hususani washabiki, bwana wewe hivi kweli ukiwa nyumbani kwako unatumia sauti yako ya kazi? Naona bwana, au ukiwa mitaani au mboni utumii sauti ya kazi? Ile ni sauti ya kazi, ushazungumza sauti ya kazi. So unaona kama hivi nimepiga interview hapa, nimezungumza sauti ya nyumbani ya baba, yuko nyumbani. Lakini ili mnijue kama ndo Kingwendu lile, anyway, labda niwape kidogo sauti ya kazi.
Ila kwa kweli tupo wanawane kwa raha zetu, haja kubwa tunapata, haja ndogo tunapata, tuna shida gani? Wanaume watu wako Muhimbili kwa raha zao, inshallah Mwenyezi Mungu atawafu. Heno heno, asante. Ngwendu huyo mzee wala duniani, mzalamu halisi, sketi na blauzi. Heno heno, ila kwa kweli no problem.
Habari ndio hiyo.
Sawa, mimi ni Rashid Kasim ambaye nimefanya mahojiano haya na wajina Rashid Mwishehe. Mimi ni Rashid Kasim, huyo ni Rashid Mwishehe ambaye yeye amejitambulisha kama shabiki wa kutupwa wa klabu ya Yanga ama Young Africans, mabingwa hawa wa kihistoria. Lakini kama ulivyomsikiliza ameeleza kwamba yeye hajautupa mpira ama hakubezi na mpira kwa sababu yeye anachokiamini mpira na sanaa yake ya uigizaji anayoifanya ma comedy ni vitu ambavyo vinaendana. Lakini amesema siku za nyuma au miaka hiyo wakati yeye akiwa anacheza mpira shuleni alikuwa ni mchezaji nambari 7 na amewataja baadhi ya wachezaji ambao yeye walikuwa wanamvutia sana. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kajenjere TV, lakini pia usiache kushare pamoja na kulike.